Cheka Tu kupitia peji ya Cheka Plus wameweza kutoa neno juu ya kifo cha MC Pilipili, ambako wameanza kwanza kwa kuposti hii interview ambayo MC Pilipili aliwahi kuifanya enzi za uhai wake. Hii hapa.
Sana ambao wamepoteza watu waliowapenda huwa wanafikiri wakiwa watu wengi sana ambao wamepoteza watu waliowapenda huwa wanafikiri wakiwa hivi, wakiwa down, wakiwa nini, wanafikiri kwamba huyu mtu kule alipo anajisikia oh, ananililia oh nini, lakini ukweli ni kwamba ingawa mimi sijawahi kufariki, lakini aliyefariki anapenda anayemwacha aendelee kuwa strong, aendelee kuwin.
Mhm. Mm. Awe na furaha,
Kwa hiyo watu wengine wanasema kwamba when you keep on doing what you love, mtu ambaye umempoteza ambaye ulikuwa unampenda yuko nyuma yako ambaye anakuambia yes, go go, you can do it, it is possible.
yuko proud na wewe. Mm.
Amka tena, amka tena, you can do it.
Mhm.
So hiyo ni interview ambayo wameweza kuiposti Cheka Plus. Hawa ni Cheka Tu kupitia peji yao hii ya Cheka Plus na kuandika hapo ujumbe, anasema Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili aliwahi kusema kuwa sio kwamba mtu aliyekufa anafahamu kinachoendelea, hasa pale watu wanapolia au kumnenea mema wakiamini kuwa huko alipo anasikia na anasikia na kuwaona wanachokifanya, ila ni kwamba kabla ya kufa huwa anatamani kuwaacha watu wake wakiwa na nguvu, furaha na amani. Hicho ndicho ambacho Cheka Tu kupitia Cheka Plus wameweza kukiandika. Kwamba sio kwamba mtu aliyekufa anafahamu kinachoendelea, hasa pale watu wanapolia na kumnenea mema wakiamini kuwa huko alipo anasikia na kuwaona wanaoyafanya, ila ni kwamba kabla ya kufa huwa anatamani kuwaacha watu wake wakiwa na nguvu, furaha na amani. Huyu anasema kwamba kinachoniumiza eti maneno ya MC Pilipili kwa sasa ni historia. Kaweka emoji ya kulia sana. Huyu anasema da. Huyu anasema na sasa amefariki, kaweka emoji ya kulia. Huyu anasema amenitumia meseji asubuhi mpaka nashindwa kuamini jamani. Huyu anasema pole sana. Huyu akaja akasema kwamba pesa huisha lakini utu hubaki pale pale. Rest in peace brother MC Pilipili.